Naitwa John Ruben Simkoko, ni mchezaji mstaafu kwa maana kwamba sasa hivi sichezi mpira wa miguu, pia ni meneja wa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Ninachoweza au ninachotaka kuzungumzia ni maendeleo wa mchezo wa mpira ukitilia maanani sisi tuliostaafu wakati wetu na sasa hivi ikoje. Ninachoweza kusema ni kwamba mambo mengi sana yanachangia sasa hivi mpira wetu kutokuwa na maendeleo, kwa sababu tunasahau sana mchezo wa mpira stage ya mwanzo kabisa ni huko chini. Sisi pamoja kuwa tumecheza mpira na kuweza kuacha, basi wengi wa wachezaji sisi wa zamani tulianzia kucheza mpira mitaani pamoja na shuleni. Ukizungumza mtaani utaona kwamba wakati huo ukiacha sasa maendeleo yamekuwa zaidi, nazungumza sehemu gani watoto wanapopaswa kucheza mpira wa miguu. Sana sisi tulikuwa tunaita ndiki. Hiyo ndiki manake ilikuwa mchezo wa jumla kwamba anayecheza na atakayecheza hiyo ndiki manake huyo mchezaji anajua kweli mpira. Kinyume cha hivyo mnaweza kujikuta mnagawana kwa nyewe mwenye uwezo, atakayebaki mwisho manake huyo hana uwezo wa mpira kucheza mpira mguu. Sasa hiyo tabia ikawa imeendelea mpaka tulipokuwa tumefika katika shule za msingi. Wakati huo sisi tumesoma wakati wa standard 1, sio primary, standard 1. Sasa ukisema standard 1 maana yake kulikuwa na vigezo vingi hata mchezo wa mpira kuendelea. Kwanza shule wakati huo tulikuwa na maeneo madogo, shule zilikuwa na viwanja. Wakati sasa hivi viwanja havipo, kwa sababu kucheza mpira unatazama sosi hiyo kiwanja kwanza. Hamwezi kucheza mpira kama kiwanja hakipo. Sasa hivi utaona viwanja vyote vimevamiwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba kuna hiyo miundombinu inatakiwa lazima iwepo ili watu watimize hiyo haja ya michezo fulani. Lakini naweza kusema kwamba uwezo wa sasa hivi na wa zamani, sasa hivi mataifa yameendelea kwa maana kwamba vitu vyote viko wazi na teknoloji na mambo mengine yote yamebadilika kuhusu mchezo wa mpira. Sisi wakati ule tulipokuwa tunacheza mpira, basi kwa hakika tulikuwa na vipindi tunaita kipindi cha PE, wanaita physical education. Kwa hiyo katika vipindi hivyo ilikuwa kila mwenye mchezo wake anaenda kwenye eneo lake, na ilikuwa kwa wiki tunafanya mara mbili. Sasa hapo utaona jinsi gani tulipokuwa na uwezo wa kucheza mpira. Pamoja kusema kwamba nimestaafu kucheza mpira, sasa hivi ni instructor wa mpira wa miguu hapa Tanzania, lakini kweli kabisa chanzo hicho ndio kiwa kianzo kubwa sana cha kuweza kuwapata wachezaji wenye kuweza kuwa na uwezo. Na haikuishia hapo tu, ukitoka shule ya msingi basi unakwenda kwenye sekondari. Sekondari pia ilikuwa na mambo kama hayo. Nakumbuka mimi wakati niko Tabora mwaka 76, timu yetu ya mkoa wa Tabora wafanyakazi tulikuwa wanne tu, mimi John Simkoko, Selemani Kido, tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Jonathan Niva. Sisi ndio tulikuwa wachezaji wafanyakazi, lakini timu nzima ilikuwa ni watoto wa sekondari. Sasa hiyo nazungumzia mwaka 76. Unaposema 76 kwa Tabora unamkuta alikuwa Marehemu Shengo, alikuwa Mataruma, alikuwa Ahmed Amasha ambaye wengi mnamsikia, wenye lika langu atamkumbuka Ahmed Amasha na wengine wengi. Sasa utaona jinsi gani shule zilikuwa na mchango katika mchezo wa mpira. Kwa hiyo bado nasisitiza kwamba lazima mchezo wa mpira uanzie hapo. Basi nitakumbuka tena kwamba nilipokuwa kikazi pale Tumbaku ni Tabora, nikapata wa mwisho kuja Morogoro mwaka 77. Nilipofika Morogoro nikaikuta timu ya Tumbaku. Narudia tena mpira, mazoezi pamoja na kuwa na mechi. Wakati huo pia tusisahau mashirika ya umma yalikuwa mengi kiasi ambacho ajira kwa mchezaji mpira ilikuwa rahisi. Nikawa shirika la Tumbaku, nikawakuta kina Ngurungu, Marehemu Sabu, wakina Madi Bongisa, wakina wachezaji wengi, Jela Mtagwa na wengine wengi sana. Sasa kwa watu walika kama langu wakimtaja Jela Mtagwa, basi watajua nini shughuli alikuwa anafanya Jela Mtagwa na wengine wengi. Kwa hiyo tulikuwa na namna nyingi sana. Na wakati huo pia mashindano yalikuwa mengi. Mashindano yalikuwa mengi sana kwa maana kwamba ukiacha kucheza mtu timu yako ya kazi au klabu, utakuta mashindano yako ya wilaya. Na tusisahau kwamba wakati ule kulikuwa yako mashirika mengi, hizo parastatal organization. Kwa hiyo kulikuwa na mashindano mbalimbali. Kwa mfano mashirika ya kilimo yalikuwa na michezo yao ya shimiwi sijui shimiki na nini, lakini kulikuwa mashindano makubwa sana ya Shimuta ambayo sasa hivi yanaendelea. Kwa hiyo kila mchezaji wakati huo aliyekuwa katika idara au shirika fulani alikuwa anachezea moja kwa moja kwenye timu yake. Sasa utaona kwa mwendelezo huo mashindano yalikuwa mengi sana, Na lililokuwa kubwa kabisa, mchezaji wa national team alikuwa hawezi akacheza national team hata ikiwa ligi bila kucheza mashindano ya timu ya mkoa. Sasa haya ilikuwa na kuchukua nafasi kubwa sana. Kila mkoa ulikuwa na nafasi yake kwa wakati huo, na ilikuwa inatafuta senta moja ambazo timu za mkoa zote mnakutana pale. Sasa utaona jinsi gani ambavyo tulikuwa na wachezaji mahiri na kuwa na mashindano mengi ambayo yanafanya performance ya mchezaji kuwa yako sawa sawa. Sasa hivi kumekuwa na matatizo, kuna maendeleo, lakini wachezaji tunasema anatoka from nowhere, unamkuta anacheza moja kwa moja ligi kuu. Sasa iliyokuwa baya kwamba hana uzoefu wa michezo mbalimbali, na ndio maana hata ustamilivu wao katika mashindano makubwa, unamsikia mchezaji mwaka mmoja wa pili, sasa tayari anakuwa hayuko katika mchezo, kwa maana hajashindana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ninaweza kusema kwamba mambo yamebadilika. Wakati wetu ulikuwa wakati wetu ule, na tulikuwa kweli performance ya wachezaji ilikuwa na muda mrefu. Ukiwasikia akina Ngurungu national team, akina Salumu Ali au akina Salimu Amiri na wengine, mtu anacheza 10 years, anacheza miaka 10 yuko national team na bado performance yake iko pale pale. Wengi wengi wakina Sunday Manara mpaka wakaita kompyuta, manake walikuwa wanashughulika kweli. Abdalla Kibadeni alikuwa anaitwa King, kwa nini King? Alikuwa na wengine wakina Marehemu Juma Mkambi mpaka anaitwa Jenerali, manake walikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mambo ya mpira kuendelea au kutoendelea, basi kuna mambo mengi sana yanatakiwa yafanyiwe tathmini. Morogoro imekusha kuwa hivyo, hatuna timu. Lakini tunapozungumzia hatuna timu, maana yake siku yoyote mchezo wa mpira baada ya mashindano lazima kuwe na report. Report is a research kwamba mashindano haya mmeyachezaje, kitu gani kimepungua, kinatakiwa kije namna gani. Hapo ndio mtajenga timu kwa msimu kule. Sasa Morogoro tumekuwa hivyo kwa sababu timu nyingi zimeuzwa. Haya naosema alikuwa hayafanyiki. Na siku zote mchezo wa mpira kama association au federation, wao watasimamia kanuni na katiba kuendesha, lakini mpira ni wa wadau. Sasa tunapouliza hivyo, je, Morogoro tumekushakaa na wadau? Lugha ya mpira siku zote, kama umezoea mpira, lugha yake sio nzuri. Sasa tusiogope ile lugha mbaya kwa sisi kwenye kutokana na madau, kwa sababu ya kutokuwa na maendeleo ya mchezo wa mpira. Hilo ndio jambo kubwa, tusiwe waoga. Inatakiwa kweli tuzikubali, tu absorb ile lugha mbaya, kwa sababu mchezo wa mpira ndio wenye lugha mbaya kokote duniani. Kwa hiyo lazima tukitaka tuendelee, tuyapokee yale ili tuwashirikishe wadau, ili mchezo wa mpira ufanye nini, uendelee Morogoro. Kwa sababu kifo cha wengi manake harusi. Kama usipomshirikisha mdau au asitoe mchango wake, manake lawama itakuja kwako wewe kama mtawala. Sasa tunakuuliza, mtawala umefanya nini? Sasa hilo linakuja swali la baadaye, lakini tukumbuke ya kwamba mchezo wa mpira ndio unaotawala kila kitu. Sasa hivi unaona tunazungumzia samani kwa hili timu kubwa Yanga na Simba, unaona inatoa burudani, inatoa burudani, utani uko pale. Of course lazima liwepo kitu kama hicho, na timu nyingi nyingi nyingine. Sasa hivi tafikia pahali kwa kutokuwa na ubora wa timu, tunajikuta ya kwamba timu zinazokwenda kwenye mashindano ni hizo hizo, Simba, Yanga. Lakini wakati ule timu zilikuwa nyingi, kulikuwa na Ushirika Moshi, kulikuwa na Coast Union, African Sport, sisi tulikuwa tuko Tumbaku, walikuwa na matimu ushirika, matimu mengi tu ambayo ulikuwa huwezi kubashiri kwamba ligi hii nani atakuwa mshindi. Sasa mpira hivyo ndivyo unavyotakiwa, kwa sababu tunaposema mpira always kuwe na competition. Na tunapofanya competition maana yake performance itafanya nini? Itakuwa juu. Tunapoongelea performance maana yake uwezo wako wa nguvu, uwezo wako wa ufundi, akili na environment yote kwa ujumla. Sasa hivi ndio vitakufanya mpira kufanya nini? Kuendelea. Na lililokuwa kubwa basi, hawa watawala wa mpira wanatakiwa wawe na elimu ya mchezo wenyewe wa mpira. Tusiwe tunakimbilia kwenye utawala wa mpira kwa sababu ya pesa au nini, hapana. Matokeo yake tutakosa viongozi wazuri wanaoweza kutawala mpira. Na kuja tena tunasema experience ni kubwa sana kuliko elimu. Bado narudia ya kwamba wewe unaweza kuwa na elimu yako ya madigrii na nini na nini, lakini mkishirikiana na huyu mtu mzoefu aliyokwenda katika mara kwa mara mchezo wa mpira, anaweza kukuambia jambo hili haliwezekani tufanye, wewe utamsaidia kwa elimu yake kuongeza nini cha kufanya. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba nachangia machache hapo kwamba inatakiwa tuwe pamoja, tuwe pamoja kama mkoa ili tuweze turudishe mpira wetu wa zamani. Bila kuwa pamoja, basi haya mambo yatajirudia. Ndio maana unaona timu zinauzwa, zinauzwa, zinauzwa kwa sababu hatujakaa pamoja kuweza kuona makosa ni yapi, tufanye nini ili tuwe sawa sawa katika kuendeleza mkoa wetu wa Morogoro.
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.